Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma na akamueleza akasema katika Qur'ani, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba huyo mtume ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Na lengo na kusudi kufika hapa, huwa twafika kwa ajili ya kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa waja ambao bado hawajabahatika kupata neema ya Uislamu waweze kupata hii neema ya Uislamu, na ni neema kubwa sana katika neema ambazo mwanadamu amepatiwa. Kuna neema ya afya, kuna neema ya mali, lakini neema ya Uislamu ndio neema kubwa sana wanadamu. Ukipata hiyo neema unafaa kusema alhamdulillah. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Naitwa Dickson,
Dickson. Asante sana Dickson, wewe Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Hebu lete swali ya leo tuisikie.
Mimi niko na swali la kutaka kujua.
Naam, na ndio vizuri kutaka kujua kwa sababu mambo ya Mungu sio mambo ya Manchester na Arsenal. Ati hao ndio wameshinda. Mambo ya Mungu ni mambo ya kujifunza, ujue kitu ambacho hukijui. Na hiyo ndio lengo tumetumwa, ndio lengo ambao sisi Waislamu huwa tunatoka nje kuwafunza watu. Lete hiyo tuone kama utajua.
Swali langu ni simple sana.
Naam.
Isa mnasema ni mtoto wa Bi Mariam, si ndio?
Kabisa.
Haya, ukiangalia tena Ibrahim tena kuna wazazi wake, si ndio?
Naam.
Haya, na mimi chenye nataka kujua katika hiyo Korani yenu ni kitu simple.
Naam.
Huyu Muhammad venye mnaongelea huyu, wazazi wake ni akina nani?
Naam. Asante sana. Wazazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajatajwa katika Qur'ani. Wametajwa katika sira, vitabu vya sira. Hawajatajwa katika Qur'ani kwa sababu Qur'ani haikuwa historia ya maisha ya mtu fulani ama nini. So wazazi wa Mtume Muhammad anaitwa Abdalla ndio babake na mamake anaitwa Amina. Hao ndio wazazi wake, lakini hawajatajwa ndani ya Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni wahi, ni ufunuo ulikuwa unafunuliwa unakuja.
Swali langu bado nakuuliza tu kwa hiyo Korani yako.
Naam.
Na mbona Isa mtoto wa Bi Mariam ametajwa katika Korani na mzazi wake akaitwa Bi Mariam, sivyo?
Asante. Ametajwa ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho, anasimuliwa kuhusiana na mitume waliopita kabla yake. That's why yeye ndiye amewataja pale, kwa sababu anasimuliwa kuhusu mitume waliopita kabla yake. Ilikuwaje? Qur'ani 3:33. That's why hawakatajwa, kwa sababu yeye anakumbushwa kulikuwa na mtume huyu, baada yake kulikuja hivi, na huyu mtume alizaliwa hivi, ikaja hivi, ikaja hivi. Alikuwa anapewa kisa ya mitume waliopita. Ndio alikuwa anasimuliwa sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaeleza watu kulikuwa Nabii Isa, mamake alikuwa anaitwa Maryam binti Imran, ilikuwa hivi na hivi. Anasimuliwa kuhusiana na wale manabii waliopita kabla yake. Sikiza habari ya Qur'an na umuonyeshe 3:33.
Inasema 3:33 inasema, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariam juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam. Aha. Aha. Teremka. Unasikia Mtume Muhammad sasa anafunuliwa habari za wale waliopita kabla yake. Anaambiwa hawa watu kulikuwa Imrani na kulikuja hivi, walikuwa kabla yako, na tukamleta huyu Nabii Isa ibn Maryam, walikuwa wamechaguliwa katika zama zao. Sasa Muhammad ndio anatusimulia kulingana na vyenye analetewa na Jibril. Sasa habari zake Muhammad, alikuwaje Muhammad na nini, ziko katika vitabu vinaitwa sira, ambao hizi sira imeandikwa na wale maswahaba, yani wale disciples wa Muhammad ambao wanamjua Muhammad, familia yake ndio hii, wazazi wake walikuwa hawa hivi, kwa sababu ni historia ya Muhammad. Sasa haiko kwa Qur'ani, iko katika vitabu vya historia ambayo inaitwa sira ya Mtume.
Swali langu bado nakuuliza, katika hii Koran naona mmetaja Musa, hata Biblia nayo imetaja Musa.
Naam. Naam.
Tofauti ya hiyo vitu mbili ni nini?
Tofauti ya nini?
Ya kutajwa kwa venye Musa ametaja katika Koran na venye Musa ametaja katika Biblia.
Sijaelewa unataka tofauti gani? Kwa sababu Musa aliyetajwa katika Qur'ani, tunaelezwa huyu Nabii Musa alitumwa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka hapa Misri. So tunapewa kisa chake ili tujifunze na hicho kisa cha Nabii Musa, tuwe na subra unapopatwa na matatizo, Mungu atakuja kukunusuru mwishowe. So tunafundishwa tabia aliyopitia Musa na maisha aliyopitia Musa. So sisi tunakumbushwa tu habari hizo ili tuweze kujifunza. Kulikuwa Musa alifanyiwa hivi, kulikuwa Firauni alijiita Mungu, ikatokea kadha wa kadha. So haya yanayokuja katika Qur'ani ni ibra kwetu, yani kutukumbusha yale yaliyopita kabla sisi tuje duniani, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio ametajwa.
Hivyo ndio nilikuwa nataka kujua.
Naam.
Na hiyo ndio ilikuwa swali langu, sasa nishajua.
Usajua eh? Sasa unasemaje na wewe ujiunge uwe Muislamu?
Chenye kinaweza fanya nijiunge niwe Muislamu sijaona.
Hujaona eh?
Sijaona. Lakini maelekezo yenu nayo ni sawa. Lakini chenye kinaweza nivutia katika Uislamu ndio sijaona.
Haujaona kitu kinakuvutia katika Uislamu. Na nini kilichokuvutia katika Ukristo?
Nimezaliwa huko, sasa sijui venye naweza toka kwa sababu hiyo ni kama heredity.
Oh, yani ni kuinherit.
Kwa sababu nimewapata wakiendeleza, hata mimi lazima niingie huko.
Oh. Na wewe ukaendeleza. Oh.
Ama unaweza nipatia sababu muhimu yenye naweza fanya nitoke katika Ukristo nikuje katika Uislamu?
Sababu ziko. Kwa sababu moja ni kwamba kuwa Muislamu unafuata mwenendo ambao Mwenyezi Mungu ametuamrisha.
Moja ama tatu.
Hebu sikiza kwanza kama hii Qur'ani 4:125. Qur'ani 125.
Inasema ni nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu,
Tunaulizwa ni nani aliye bora katika dini yoyote ile isipokuwa yule anayeelekeza uso wake katika dini ya Mwenyezi Mungu. Malizia.
naye ni mwema, anafuata mila ya Ibrahimu,
Naye ni mwema, anafuata mila ya Ibrahimu. Malizia.
kuwa Muislamu kweli kweli.
Ala, kumbe ule mtu mwema ni yule anaelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, anafuata mila ya Ibrahimu, anakuwa Muislamu kwe.
Hebu nidhibitishie kuwa Ibrahim alikuwa Muislamu.
Asante sana, nikuthibitishie Ibrahimu alikuwa Muislamu. Haya, usiwe na wasiwasi, mimi nakuthibitishia, wala usiwe na mambo mengi tu. Thibitishia tu Ibrahimu alikuwa Muislamu. 3:67 Qur'ani. Ni Qur'ani, Hakuna tofauti iko.
Mbona ziko tofauti? Mbona si ungetumia hii?
Haya, funga hiyo.
Haya,
22:78 Qur'ani.
hebu shika hii, haina tofauti.
22:78 Qur'ani. Kuthibitishia kabisa. 22:78 Qur'ani.
Haya, 22:70 ndio hiyo, nimefika, nimeshafika 22:78 Qurani.
78 Qur'ani. 78.
Haya, ndio hiyo, nimeshafika, nimeshafika, ndio hapa hapa. Angalia sasa vizuri eh. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ni Qurani 22:78. Kama inavyostahiki, kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu ya yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii
Nayo dini hii
ni mila ya baba yenyu Ibrahimu.
dini ambayo tutaambiwa ni gani? Ndio ya Nabii Ibrahimu, kwa sababu ndio mila yake, ndio maisha ya Ibrahimu. Maliza kabisa.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu. Kumbe hii dini ya Uislamu ndio mila ya Nabii Ibrahim
Ni hivyo imesema katika Qur'an.
katika Qur'ani. So Ibrahimu Muislamu, na ndio nikakwambia ufuate mila ya Ibrahimu uwe Muislamu, na ndio sisi tumeamrishwa tufuate mila ya Nabii Ibrahimu tuwe Waislamu.
Na hata sisi tumefuata hiyo nini ya Ibrahimu tuwe wa Kristo.
Mila ya Ibrahimu.
Kwa sababu tunaambiwa kuwa he will be the father of all nation.
Ibrahimu alikuwa Mkristo?
Katika Kristo, mimi Ukristo nimelelewa hivyo. Sasa siwezi jua katika Uislamu.
Oh, so wewe hujui tu, uliambiwa tu na
Sijui. Hapana, nilisoma.
ambao Ibrahimu ni Muislamu. Ibrahimu ni Mkristo.
Yani kulelewa kwa katika, yani hata sisi he will be blessed to be the father of all nation, unaona?
Kabisa, hiyo hatuna shida.
Sasa mimi hata mimi kwa akili yangu mimi nimeweka hiyo tumaini hivyo kwa baba yetu mkuu Ama whole nation ya Ibrahim?
Asante. Kama ni Ibrahimu, huyu Ibrahimu alikuwa akienda kuabudu ama alikuwa ni dini gani? Ndio tulikuwa tunaangalia. Qur'ani imetuambia huyu Ibrahimu alikuwa dini yake ni Muislamu. Na Ukristo mimi ninavyojua watu wamekuja after Christ ndio wakasema sisi ni Wakristo. Sawa eh? Yesu mwenyewe katika maisha yake, je, alikuwa hata yeye mwenyewe hajataja mambo ya Ukristo. Unaona? So ni kitu kimekuja nyuma. So huyu Ibrahimu sisi tumeelezwa na vitabu vyetu kuwa yeye ni Muislamu. Na that's why na sisi tunakuwa Waislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametueleza pia tuwe Waislamu. Mungu mwenyewe ametueleza tuwe Waislamu. Qur'ani 2:138. Ndio nikakwambia mimi nakuhusia uwe Muislamu, lakini wewe umeniambia wewe ni innocent inheritor, wewe umeinherit ile ya wazazi, wewe unabaki tu hiyo ya kuinherit. Sikiza habari.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Kwanza Uislamu tunaambiwa ni pambo la Mwenyezi Mungu.
aliyetubamba sisi.
Aliyotupambia Mungu ndio ametupamba na Uislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Tunaambiwa tukue na sisi Waislamu, ndio nikawa Muislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniamrisha niwe Muislamu, na wewe ndio nakwambia uwe Muislamu kwa sababu Uislamu ndio maisha na desturi ya wanadamu.
Mimi niko na swali kwako.
Leta.
Katika Ukristo, huyo Ibrahim anazungumziwa huko ni makosa?
Katika Ukristo Ibrahimu anayezungumziwa huko sina habari, labda unieleze kwa sababu
Kwa sababu hata sisi huko Abrahamu yupo anazungumziwa.
yupo huko.
Sasa sijajua kwa sababu hapa naona tena mnaongelea Abraham, huko naongelea Abraham. Sasa tofauti ni nini?
Tofauti ni moja, huyu Ibrahimu ambaye tunazungumzia ametujengea msikiti. So huyo ambaye mnaongea upande wenu, je, alijenga nini? Asaijenga kanisa? Because Ibrahimu katika Qur'ani ametujengea msikiti ambao ni msikiti wa Maka.
Si
Tena yeye wamenyanyua kuta za Al-Kaaba wakiwa na mtoto wake Ismail. Tena huyu Ibrahimu katika Qur'ani,
mwenye amejenga huko hekalu sinagogi kulingana na Ukristo naona ni nani?
Suleiman,
Huyu the nani anaitwa the son of Isaac.
son of Isaac,
Nani, not David, nani King Solomon.
Solomon.
Yeah, ndio naona anaongelea mambo ya ujenzi wa nini wa sinagogi.
Huyo ni Solomon, hatuna ndio tulikuwa tunamaliza.
Lakini Ibrahim hajaijenga.
Oh, na sisi Ibrahimu ambao tunazungumzia tumeambiwa ndio amejenga msikiti wa Al-Kaaba, maana yake ndio amenyanyua zile kuta wakiwa na mtoto yake. Na Ibrahimu ambao tunazungumzia ndiye alitangaza tuwe tunaenda kuhiji baada ya yeye kuelezwa na Mwenyezi Mungu, akasafisha ile nyumba ili sisi wakati tunaenda kule tunaenda kuhiji. 22:26 Qur'an. 22:26 Qur'an.
Inasema hivi Qurani 22:26 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, nakumbuka tulipomkalisha Ibrahimu mahali penye ile nyumba takatifu, na tukamwambia usinishirikishe na chochote,
26. Naam. Yaani Mungu anamwambia Ibrahimu usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote.
aisafishe nyumba yangu kwa ajili wanaoizunguka
Na usafishe hii nyumba ya Al-Kaaba kwa ajili wanaokuja kuizunguka. Na ndio tukienda pale tunazunguka kwa sababu Ibrahimu alielezwa, malizia.
na wanaokaa hapa kufanya ibada yao,
Na wanaokaa pale kwa ajili ya kufanya ibada yao,
na wanaorukuu na kusujudu
na wanaorukuu na pia wanasujudu, maanake wanapeleka uso wao chini, na wanaosali.
na wanaosali.
So Ibrahimu akawa anatuita pale twende tukafanye ibada. Na ndio unaona Nabii Ibrahimu alayhi salam tunamwamini ni nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu. Na ndio nikafunza manabii wote sisi tunawaamini, wala hakuna nabii tunayebagua, kwa sababu sisi hatuna authentic, yani hatuna ile guard ya kukataa nabii yoyote. Manabii wametumwa na Mungu, lazima tuwaamini.
Hiyo ni kweli,
Unaona? Na poleni kwa sababu naona pia serikali wanataka kuregulate makanisa, sababu nawe mmeenda too much.
hiyo iko sawa. Hapana, hapana.
Unasikia? Iko sawa
Mimi hapo iko sawa kwa sababu
Wamesema ukionekana sijui unafanya fanya hiyo miujiza utakuja kupigwa 500,000 fine.
mimi chenye nasema hata mimi niliona si ati mimi hapo mimi naunga serikali mkono kwa sababu watu wamefungua maduka wengi, hiyo ni viosk.
Sio sisi, ni serikali ujue. Oh, umeona? Umeona? Sisi huwa tukiwaambia hapa mnatuona sisi wabaya.
Ukiangalia ni masharti, si uongo. Watu wengi wamefungua for businesses. Na kuna kitu moja nilisoma chenye kinasema, simple question ilikuwa inaulizwa, why why there are so many churches in Kenya?
Hiyo swali liliulizwanga hivyo. Ukiangalia reason za hiyo kitu ni mingi. Unaweza andika hata even over 20 reasons. Kuna competition, kuna kila mtu anatafuta njia yake hapo. So hiyo serikali iko sawa.
Iko sawa. Hata mimi naunga mkono.
Wacha regulation ifanyiwe angalau wale bonoko waondoke.
Hata mimi naunga mkono kwa sababu kila leta unique question, manake sisi kila wakati tunawaeleza mnaona uzia, lakini hiyo tuna lete sasa unique.
Lakini I have a unique question. I have another unique. Hiyo ni kweli. Hiyo hiyo serikali na hiyo ni kazi ya serikali.
Ah, kabisa, lete unique question, unique question.
Wache ifanye. Unique question yangu ni moja. But hii sijui mtanieleza tu. Sio lazima tuangalie kwa Biblia.
Hakuna shida. Maanake ni kama ni swali ya dini haina shida. We uliza.
Nikiwa na rafiki yangu mwenye amesalimu ama unaitwa kusalimu, wewe kusilimu.
Kusilimu maanake amechukua shahada.
Sasa anitembelee ushago ama kwangu nyumbani.
Naam.
Natamani kumchinjia hata kuku.
Naam.
Kwa nini nisimchinjie yeye ndiye akuja chinje?
Oh, swali nzuri sana. Kwa nini usichinje
Lakini yeye ndiye aje achinje na ni mgeni wangu.
yeye achinje ndio mgeni wako? Ni kwa sababu ya kitu moja. Ni kwa sababu wakati unakula chakula ambacho kimechinjwa, tunaambiwa lazima kitajwe jina la Mwenyezi Mungu. Sawa? Unasema bismillahi Allahu Akbar, kwa jina la Mwenyezi Mungu unachinja. Kwa sababu wale wanyama Mwenyezi Mungu ametufanyia tuwe tunakula nyama yao, lakini kuna sheria ya wale wanyama na kuna haki ya wale wanyama. That's why unaona anakuambia wacha yeye mwenyewe achinje. Na pia serikali ya Kenya tunaishukuru kwa sababu vichinjio yote wamekubali Waislamu ndio watachinja.
Imewapatia. Hiyo ni kweli.
Sababu Muislamu anajulikana ni mtu straightforward, anapofika ni masuala ya dini, kwa sababu anaogopa kwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Muislamu huwezi mletea mnyama aliyekufa ati akachinjia watu akakula, anakuambia hapana, hii ni haramu, ondoa. Na nipata vizuri. So lazima uchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 5 5:4 kwanza, nianzie hapo. 5:4 ama 5:5. Niangalie hiyo haya.
Ndio hii halali halali chakula chao.
Aya, anza 4, anza 4, anza 4.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wanakuuliza mmehalalishiwa nini?
Wanakuuliza ni nini hicho mmehalalishiwa?
Mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri na mlichowafunza wanyama kukiwinda
Asante. Kukiwinda, yani ile vitu mnawinda mnakubaliwa kula.
na ndege
Na ndege, yani hawa nyoni hawa wengine, kuna wale tumehalalishiwa.
na mawindo ya kukiwinda, mnawafunza alivyokufuzeni Mwenyezi Mungu.
Naam.
Basi kuleni mlichokamateni na ukisomee jina la Mwenyezi Mungu.
Unasikia, lazima ulitaje jina la Mwenyezi Mungu wakati unachinja. Na ndio unaona sasa yeye akija kwako anakuambia wacha nikuchinjie, kwa sababu wewe unaweza chukua ile kuku ukaona shida kwenda kuchukua kisu, ukashika shingo, ukavunja, ukavuruta. Unaona, inakuwa ni haramu. Alafu kama ni mbuzi, wengine wanachukua shoka, wanapiga mbuzi hapa na shoka. Mbuzi anaanguka ati ndio wanachinja. Hiyo ni makosa. Pili, katika kuchinja kisu lazima kiwe kimenolewa vizuri. Ukipitisha mara moja hivyo, ukirudisha umemalizana na ule mbuzi. Sio ushinde pale kwa shingo hivi. Ule ni mnyama ako na uhai na ako na uchungu, anasikia uchungu, na ndio unaona ukichapa mbuzi hivi anahisi uchungu. Sasa hebu niambie, unamkata hivyo, ni vyenye wewe tu ukikatwa kichwa hivyo utasikiaje? Sasa ndio tumehalalishiwa, lakini sio muadhibu wale wanyama, hapana. Ni unamchinja mara moja, kisu ukiteremsha, ukipandisha, unamalizana na yeye. So kuna haki ya wanyama.
Nimeridhika na nimefurahia mafunzo yenu.
Meridhika eh? So karibu sana katika Uislamu, milango iko wazi.
Mimi
Sawa eh?
nitakuwa mshiriki wako wa hapa, lakini si msikitini.
Sio msikitini. So karibu sana. Hakuna tatizo, wewe wakati utaamua ni juu yako. Kila siku mimi nakuonanga hapa. Mimi hata nilikuwa nadhani wewe Muislamu bana. Mimi wananiita Salim, wewe unaitwa Levi, Mkristo eh?
Naitwa Levi. Kristo.
Unajua unakaa na nuru ya Uislamu nashangaa. Uko hapa kila siku mimi nakuonanga na wasionangi ukiuliza swali. Swali gani ungependa kujua kuhusiana na Waislamu? Manake maswali mengi sana ya kujua kuhusu na Uislamu.
Swali haiwezi kosa, of course, naweza tafuta swali.
Hebu lete moja tusikie swali ambayo ungependa kujifunza. Najua mambo ya Mungu sio kama Arsenal na Manchester ati tumeshinda. Mambo ya Mungu hakunanga kushinda. Mambo ya Mungu ni kuelimika, unapata elimu.
Sasa sisi kwa Wakristu tunaamini ya kwamba Mungu aliumba dunia na aliumba Adam na Hawa, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa sisi tunaamini ya kwamba wazazi wetu ni Adam na Hawa, na nyinyi sijui kama mnaamini ni hivyo, na kama mnaamini ni hivyo, nini ilifanyika hapo katikati nyinyi mkajipata nyinyi ni Waislamu, sisi ni Wakristo, kama wazazi wetu ni wamoja?
Naam. Naam. Asante sana. Qur'ani 49:12, Qur'ani 49:13. Qur'ani. Swali nzuri sana hiyo. Na ilikuja ikafanyika nini ndio sisi tukabaki katika Uislamu, nyinyi mkawa katika pande wa pili?
Salam.
Swali nzuri pia. Sikiza habari inasemaje? 49:13 Qur'ani. Teremka katika hizo nyanja.
Inasema Qurani 49 kuanzia aya yake ni ya 13.
13. Naam.
Inasema, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tukakufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mujuane tu basi, sio kukejeliana.
Enyi watu.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenyu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mwenyezi Mungu zaidi katika nyinyi.
Unasikia, sisi zote tumetokana na Adam na Hawa. Na tukafanywa makabila mbalimbali na mataifa ili tujuane, sio tukejeliane. Sasa wewe huwezi nikejeli ati kwa sababu mimi ni Msapere, na mimi siwezi kukukejeli labda wewe ni Mluya, hapana, kwa sababu wewe hukuandika barua uzaliwe pale. Mimi nakuheshimu, wewe ni binadamu. Anayepata heshima kwa Mungu zaidi ni yule anayemcha Mungu zaidi katika mimi na wewe. Sasa ilikuja kujaje kama wazazi wetu ni wamoja tukatengana? Qur'ani inatupa jibu, Qur'ani 2:213. Qur'ani inatupa jibu, tulikujaje sasa tukatengana? Habari ziko katika Qur'ani, inatupa jibu tulitengana namna gani. Qur'ani 2:213. Hapo ndio tulitengania.
Inasema hivi, meshafika Qurani 2 Suratu Bakara
213.
213.
Naam.
Watu wote
Watu wote kwa sababu wametokana na Adam na Hawa.
walikuwa wa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa dini moja ya haki, na ndio hata saa hii nakwambianga wewe ulikuwa Muislamu ni kutoka ulitoka, zote tulikuwa dini moja ya haki.
aliyokuja naye Nabii Adam,
Wakati Adamu ameumbwa amepatiwa dini, kwa sababu dini ni njia ya kumwelekeza kurudi kwa Mola wake. Malizia.
kisha wakaitarifiana.
Sasa hapa ndio unaona tulitofautiana, wakahitirafiana, kukawa na doubt, wengine wakashika hii na wengine hii. Sasa tukawa na doubt, watu wakaanza kubishana, mwingine akashika njia yake na mwingine yake. Malizia.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vinavyoshikamana na haki ili
Hey. Ili hey.
vihukumu baina ya watu katika yale waliohitalifiana.
Katika sikiza, Mungu alipoona wanadamu wamehitirafiana akateremsha vitabu ambao vinashikamana na haki ili wanadamu wajue katika yale waliohitirafiana, nani ameenda kombo na nani ameenda sawa. Na ndio unaona hapa tunasoma vitabu, lakini sote tulikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Na hii dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam ni gani? Kwanza Suratu Yunus 10:19.
Sura Yunus 10:19 inasema hivi.
10:19.
Qurani 10:19.
19.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa
katika zama za Nabii Adam,
wakati wa Nabii Adam,
ila kundi moja,
ila walikuwa ni kundi moja.
wote wanafuata dini ya haki.
Wote walikuwa wakifuata dini ya haki. Hiyo dini ya haki ambayo walikuwa wanafuata ni gani? Hiyo hiyo 3:19.
Haya, 3:19.
Walikuwa wanafuata dini ya haki, jina yake ni gani hiyo dini ya haki walikuwa wanafuata?
Haya, tunaingia kwa Adam huko tuone. 3:19 inasema hivi, sura ya 3:19 inasema, bila shaka
Hiyo dini ya haki gani walifuata? Bila wasiwasi.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu, na ndio walipatiwa. Maana yake waliambiwa wanyenyekee amri za Mwenyezi Mungu, lakini watu wakakuja wakaleta hitilafu wakaondoka.
So tulikuwa pamoja, ni nyinyi mliondoka. Na ndio tunakuambianga rudi katika dini yako ya asili ya Uislamu. Kwa sababu Uislamu ndio dini yako ya asili. Yaani Uislamu unakueleza mpaka kwenda chooni utaendaje, kulala utalala na mkono gani. Nyinyi sijui kama katika Ukristo mnafunzwa hata kulala kuna design ya kulala. Mnafunzangwa?
Ah, hatufunzwi.
Sisi tunafunzwa ukilala unalala kwa mkono wa kuume, ya kulia unalalia hivi. Na madaktari wamethibitisha ni ukweli. Wanasema ukilala na mkono hii ya kushoto, moyo uko katika mkono huu unapiga, unaubana ule moyo, inakuwa pumping of blood inakuwa ina reduce. Lakini katika Uislamu karne ya 7 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza tulale na mkono wa kulia. Alafu usilale ati umelala hivi kama unaangalia mbinguni ati unalala hivi. Yaani tunafunzwa mpaka kulala, namna ya kuamka, tunafunzwa namna ya kula chakula. Ukila chakula unakula na mkono ya kulia, tena unasema bismillahi Allahu akbar. Unakula hivi na mkono na kulia unasema bismillahi. Ukianza kula unasema bismillahi, unachukua chakula unakula, tena unakula polepole pole. Tena tunaambiwa ukinywa maji katika Uislamu usinywe ukiwa umesimama, unaketi chini. Na kuna kisababu, enda hata ulize madaktari, ukinywa maji ukiwa umesimama inaweza block zile nini zako. Ama unasikia mtu anasema nimenyongwa na maji, ni kwa sababu amekunywa akiwa amesimama. Alafu tunaambiwa usikunywe mara moja, hapana, unapiga zip, unatulia, inateremka. Alafu ukila chakula katika Uislamu tumefunzwa usile ukashiba kabisa. Lazima ubakishe sehemu ya maji na sehemu ya hewa. Kuna mtu anakula chakula hata hawezi kulala na usiku hawezi hata lala kwa sababu amekula excess.
Ni hewa tu anatoa.
Okay.
Sasa sisi hatuna ati mambo ya lunch, breakfast nini, hapana. Sisi Waislamu tunakula wakati tumehisi njaa na hatukuli kushiba.
Okay.
Yani Uislamu kila kitu imekufunza, hakuna kitu imebakisha. Kwa mfano, wewe saa hii mkaenda mkakosana na mke wako. Ukristo inasema mtu wa kwanza mnafaa kueleza ni nani. Mmekosana kabisa na mke wako. Ukristo inafunza mtu wa kwanza mnafaa kwenda kutafuta ushauri kwake ni nani?
Naenda kwa kanisa.
Unaenda kwa kanisa,
Wazee wa kanisa.
wazee wa kanisa.
Yeah.
Na kitabu yenyewe inasema hivyo. Ukristo inakufunza. Sasa sikiza, sisi Waislamu ukikosana na mke wako unaambiwa watu wa kwanza kuambia ni nani, sio outsider. Hapana. Qur'ani 4:35. Sio outsider, kwa sababu watu wa kanisa ni outsider. Huwezi kwanza kukimbia kwa outsider. Watu wa kwanza mkikosana na mke wako unafaa kueleza nani kupata ushauri kwao. Sikiza inasemaje?
Inasema hivi 4:35 mpangilio wa Korani inasema, na kama mkijua kuwa kuna ugomvi baina ya mke na mume,
Aha. Aha. Naam. Yaani wewe ukiwa unagombana na mke wako kabisa, ehe.
basi pelekeni mwamuzi mmoja katika jamaa za mwanaume na mmoja katika jamaa ya mwanamke.
Sikiza, Uislamu inakuambia wakati mnagombana na bibi yako usikimbie kwa msikiti kuambia shekhe kwanza. Hapana, inakuambia hivi, nenda tafuta jamaa mmoja wa family ya bibi. Akuje ngapi? Mmoja. Alafu na wewe mwanaume ulete jamaa moja kutoka kwenu, ndio wakuje wasikize kesi. Mmoja ni wa upande ya bibi na mmoja ni wa upande yako we mwanaume, ili hakuna ati ataegemea upande moja. Hapana, ni mmoja moja. Hujalete kwako wawili ama ule alete wawili, hapana. Qur'ani iko wazi kabisa, ulete mmoja huku na mmoja huku, wakae chini, wewe utoe kesi yako naye dada atoe kesi yake, wasikizwe na hawa wawili, hawa wawili watoe uamuzi.
Now that umeleta hiyo point umefanya vizuri, nimekumbuka swali nyingine.
Lete hiyo swali nyingine. Mimi nakueleza katika Uislamu imefundisha maisha yote ya mwanadamu kuishi.
Sasa sisi kwa Ukristo tunaambiwa ya kwamba kuoa unaoa bibi mmoja, na nyinyi kwa Waislamu naambiwa mnaoa maximum of 4, si ndio?
Naam. Yeah.
Haya, sasa kama ni hivyo, iko kwa Qur'an ama haiko? Na kama iko, nabii anaitwa nabii nani? Muhammad alioa bibi wanne ama hapana? Na kama alioa kwa Quran tunaambiwa kwamba Yesu, not Yesu, nyinyi mnaamini Mungu aliumba Adam na Hawa, hakumuumbia bibi wanne, alimuumbia bibi mmoja. Hebu fafanua hiyo.
Naanza mahali ulipoanza. Sisi kwanza tumeruhusiwa kuoa wake wanne, lakini sio lazima. Qur'ani 4:3 kwanza. Sio lazima. Unajua hapa ndio watu wanapiga chenga, wanadhani kuoa wake wanne ni lazima, sio lazima. Lakini mimi naona hii ya Uislamu ina make sense kuliko mtu anayekwambia uoe bibi moja lakini usioe wawili, lakini anakubali uoe mwanaume mwenzako.
Na anakuhubiria huku, yani ati anakuambia mambo ya gayism inakubaliwa haina shida, lakini ukimwambia anataka kuoa bibi wawili anakuambia hapana. Sikiza Qur'an inasemaje? Sio lazima kuoa bibi wanne, inaweka condition, inaruhusu, si haramu.
Lakini naruhusu.
3.
Qur'ani 4:3. Qur'ani 4:3.
Inasema hivi: na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Naam. Asante. Uadilifu. Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake.
Kwanza kuna pointi iko hapa. Unaambiwa oweni mnaowapenda katika wanawake. Usije ukalazimishiwa mwanamke, hapana. Oa unayempenda. Unajua kuna wale wanaume wanapenda American height. American height ni wale wanawake warefu hivyo, akitembea unadhani ataanguka huko lakini haanguki. Wanaitwa American height. Na kuna wale wanapenda wale wanawake wafupi. Kuna mtu anapenda mwanamke ambaye ni wa katikati. Kuna mtu anapenda mwanamke ambaye ni tingatinga. Nikisema tingatinga maana yake kajaza jaza. Kuna mwingine anapenda ule mwembamba, unaona? So we oa ule unayemtaka katika wanawake. Malizia.
Basi mnaowapenda wawili, ngoja kidogo, maadamu mtawafanyia insafu
Maadamu mtawafanyia insafu. Katika Uislamu huruhusiwi hata kuoa hata mke mmoja kama huna uwezo. Haujaruhusiwa. Kama huna uwezo, wewe utaoa bibi, utachukua msichana ya mtu huna uwezo hata ya kumulisha. Sasa unamweka kwa nyumba ya kazi gani? Lazima kwanza ukienda kuoa ukiwa mwanamke, ukiwa mwanaume Muislamu, uwe uko na uwezo wa kumulisha ule binti unayemleta, una uwezo wa kumpa mavazi, yani maana yake atavaa mavazi, sawa eh? Na uko na uwezo wa kulisha mpaka wale watoto utakaowazaa pale, sio ulete mtu wewe na wewe uko vile vile. Lazima kwanza ujipange ili uoe unajipa.
Najipanga.
Malizia.
wawili au watatu au wanne tu, na mkiogopa kuwa mwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu
Wawili au watatu. Kama unaona wewe huwezani na wake wawili, huwezani na wake watatu, huwezani na wake wanne, basi wewe oa mmoja peke yake. Hakuna mtu amekulazimisha uoe wawili au watatu, hapana. Wewe ukiona wewe mahitaji yako wewe huwezi, basi wewe baki na mmoja. Usijiwekee mzigo ambao huwezi. Live according to a standard to avoid stress. Sasa wewe unaweka wanawake wawili, huna uwezo, huwezi lisha huyu, huwezi lisha huyu, utakuwa na stress. Baki na mmoja. Lakini kuna vidume ambao wana uwezo wa kuweka wa kuoa wanawake watatu, na ndio unaona hata katika nyinyi wa Kristo kuna wanaume ambao wanasema wameoa mke mmoja, lakini siku atakayokufa ndio mtajua, kwa sababu anakuja bibi mwingine alikuwa anaishi hapa Jenga, ako na watoto, tena watoto hao nje wanakuwa copyright kabisa.
kama mababu.
Hata wazazi wakiona tu wale watoto wanasema ai, huyu si anakaa kama wetu kabisa huyu mtoto. Yani hakuna hata maswali. Na mara vizuri, badala ya hiyo kuhanyahanya huko nje, unaambiwa oa wawili kama unaona uko na uwezo wa kuwalisha na kuweza kuwa maintain. Lakini kama huna uwezo, oa mmoja. Unampata vizuri eh? So unaruhusiwa kuoa mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riwaya imekuja ameoa wanawake 9, ingine imekuja ameoa wanawake 11. Ni kweli kwa sababu yeye karuhusiwa na Mwenyezi Mungu
33 50.
33 50. Kila kitu yani Qur'ani imeweka wazi. Sikiza habari.
Inasema hivi: ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako
Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari yao.
uliowapa mahari yao, na wanawake uliowatamalaki kwa mkono wako wa kulia katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu. Tumekuhalalishia mabinti wa Waislamu, mabinti wa ami zako na mabinti wa mashangazi yako na mabinti wa jomba zako na mabinti wa dada za mama zako waliohama pamoja nawe.
Naam. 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 Naam.
Na tumekuhalalishia kila mwanamke Muislamu akijitoa mwenyewe bure kwa Mtume.
Huyo ndo mtume tu peke yake amehalalishiwa hayo. Na alikuwa na wanawake 9, riwaya nyingine 11.
Alioa ngapi? Okay.
Ameruhusiwa mtume. Kwa sababu mitume wana mambo yao ya kiextra. Mitume wa Mwenyezi Mungu wana mambo ya kiextra. Ukiangalia kama Nabii Suleimani alayhi salam, vitabu vingine vinasema alikuwa na wanawake, alikuwa na wake 100 na wote alikuwa akienda nao Nabii Suleimani.
Kabisa, yeah.
Alikuwa nao Solomon, nyinyi
Solomon.
Biblia inasema alikuwa na 1000.
mnamuita Solomon, sisi tunamuita Suleiman. Biblia inasema 1000.
Yeah.
Unaona? Na wote alikuwa akienda nao kwa sababu manabii ni wanadamu ndio, lakini kwa sababu wao wanaletewa wahi na Mwenyezi Mungu, kuna mambo yao wako nayo extra kuliko sisi wanadamu. Unanipata vizuri?
Pata.
Kwa sababu wao ni wana communicate na Mwenyezi Mungu. Ndio unaona kama manabii wanakuwa na hiyo, lakini nabii ndio ameruhusiwa, sio sisi. Sisi tumewekewa maximum wanne, na hao wanne zama hizi lazima uwe unakula vizuri, sio kule hizi mchele mchele na basta basta na inaitwaje hizi vitu nyepesi nyepesi bana, utaanguka shekhe. Utaanguka na spaghetti hizi, utaanguka shekhe bana. Inataka unga ya kisiagi, sio hizi unga zimetolewa kila kitu, kaunga kenyewe kanakaa hata kama ni mchele tu. Inataka unga ya kisiagi, yani mwili yako iwe na nguvu.
Matoke, matoke.
Na unazoea matoke, vitu ya kuweka mwili nguvu.
Ndoma
Na pia uwe na mfuko yako imenona, kwa sababu wake wawili si mchezo. Alafu ukioa wake wawili unajua siku tatu niko kule, siku tatu niko huku.
Naam.
So wewe unakuwa kama tractor, nguvu uko nayo si mchezo.
Na hiyo phase 3 ya my question enye Mungu aliumba bwana na bibi.
Adam na Hawa. Kabisa.
Na hii mambo yenu yenye mlikuja mkaongeza mtu aoe bibi nne ilitoka wapi? Kwa sababu hata mkifuata mkisema nabii, mkisema Quran inasema muoe maximum of 4.
Yeah.
Na nabii wenu Muhammad alioa 9. Meaning Mungu ndiye alihalalisha iwe mmoja.
Mungu hajahalalisha ati bibi awe mmoja peke yake. Mungu alipoumba Adam na akamuumbia mkewe Hawa, wale walikuwa ni wanadamu wa mwanzo. Alipowaumba watoto wao walioana brother na sister, kwa sababu hakukuwa binadamu wengine duniani.
Yeah.
Sawa eh? Walipokuja, hata ukisoma katika historia ya Biblia, wakati wa Nabii Musa alayhi salam, wanaume ndio walikuwa wanauawa, si ndio?
Yeah.
Vijana wasichana hawakuuawa.
Wanawake wako wanauawa. Yeah.
Na wanaume wakati kulikuwa kunatokea vita, wanaume ndio wanaendanga vita kwa wingi.
Naam.
So wanaume ndio wanauawa kwa wingi. Ikawa wanawake wamezidi katika dunia, na mwanamke pia ana haki yake ya kimwili. Sasa nyinyi mkioa kamoja kamoja, hawa wanawake waliobaki wataridhishwa aje mambo yao ya kimwili? Wataenda kwa nani? Hali ya kuwa nao wana haki ya kimwili yao, kwa sababu mwili yao inachemka. Ndio unaona watabidi azini na wewe, na wewe uko na mke wako, kwa sababu pia yeye anahitaji mwili yake. Sasa badala ya kuzini, Mungu akasema muoe wawili au watatu au wanne kuliko kuzini.
kama mababu.
Okay.
Unanielewa?
Ah, nimekuelewa.
Na ndio unaona wanawake ni wengi hata katika Ukristo ukiangalia wanawake wengi, kwa sababu angalia hata ukienda katika jeshi wanaochukuliwa wengi ni wanaume. Ili wanaume, kwa sababu ndio Mungu amewaumba hivyo katika vita, wao ndio wanakuanga front line. So wanaokufa wengi ni wanaume, wanaobaki wengi wanawake. Enda katika maternity utapata wanawake ndio wanazaliwa wengi kuliko vijana. Wanawake wanakuwa ni wengi. Enda maternity zote fanya research, wanawake wanazaliwa wengi. So hawa wanawake wengi wataenda wapi? Si nyinyi mtasababisha hawa wanawake waanze kufanya ukahaba? Kwa sababu mwanamke anapokula chakula venye wewe unatamani ile tendo ya ndoa, na yeye pia anatamani hivyo, kwa sababu mwili wake uko na zile hormones, atapeleka wapi? Si itabidi azini.
Naam.
Na akizini ni dhambi. Na ndio unaona tuna watoto huku mitaani mnawaitanga ati chokora, ati hawana baba. Hao watoto wana baba zao, hawakutoka juu wakaanguka. Hapana. Ni sisi tu mumu watu wamefanya fanya vitu vyao, kwa sababu ule mama naye hana uwezo wa kulea wale watoto akiwa peke yake, anawaachilia hivyo. Na ndio unaambiwa badala ya hiyo oa wawili watatu kama uko na uwezo. Kama una uwezo wewe baki hivyo, kuna mwingine ako na uwezo ataoa. Na hii mambo ya kuoa mke mmoja imekuja juzi, kwa sababu ukiingia katika Waluya nyinyi kwanza huko Western, kabla mjaletewa Ukristo, Waluya wanajulikana katika utamaduni yao. Hata kama ulikuwa na mke mmoja, hata ukaribishi kwa wazee. Wewe unaambiwa bado hujafika kiwango ya wazee, wanataka wawili watatu humo ndio unakuwa mzee kabisa. Desturi ya Kiafrika yote, kuja kwa Wakikuyu, kuja kwa Wakamba wa zamani, walikuwa wakanaoa bibi za Waafrika.
Hata desturi ya kwetu Wajaluo.
Afrika.
Hiyo yani in short, Waafrika walikuwa wakioa mke zaidi ya moja, kwa sababu wanawake walikuwa bado ni wengi. Unanipata vizuri? Ili kureduce zinaa, na ndio unaona ukimwi inakuwa nyingi, na watu ambao wanapatwa na ukimwi wengi wako katika ndoa. Unashindwa wametoa wapi ukimwi wakati wakioana hawakuwa na ukimwi, kwa sababu alienda kuchovya huko nje akalete maradhi nyumbani. Sasa badala ya kuleta maradhi nyumbani, wewe weka mke mwingine pale, ukimalizana na huku siku tatu unaenda kule siku tatu, hautapata siku ya kwenda huko nje.
Ah, nimeridhika.
Ridhika eh?
Nimeridhika.
Sasa wewe unajisikia uko na nguvu, utapata wangapi hivi?
Mimi bado Mkristo mimi niko na mmoja halali bado.
Haijaandikwa Biblia.
Yaani wewe umebaki na mmoja.
Bado niko na mmoja.
Hakuna shida, kama wewe utataka tu mmoja basi wewe baki na huyo mmoja. Hakuna kulazimishwa kuwa na wawili. Lakini kama uwezo wako, najua, acha nikufunze kitu ingine. Unaona wanaume vyenye wanakimbianga. Nikisema kukimbia wewe unajua. Vyenye wanakimbia wanaume usiku, kuna mwanaume anaweza kimbia kilomita 1 akazimia. Hivyo hivyo pia wanawake ndo wako. Kuna wale wanawake ukimkimbiza kilomita 1 anazimia. Kuna mwanamke mwingine ukimkimbiza kilomita 3 unamuumiza. Unapata vizuri eh? Badala ya kuumiza partner yako, tafuta mwingine wa pili wasaidiane, kwa sababu wewe inaonekana labda mashine yako inafanya kazi zaidi. Nielewa?
Biblia imekubali wewe.
Sawa.
Tulia.
Acha nimetosheka.
Kama mashini ndio inategemea, kwa sababu mili ya wanadamu haiko sawa. Kuna wanaume wanaenda hata anaweza kimbia hata mara 3 ama mara 4, kwa sababu mwili yake naye hajajiharibu haribu na pombe na nini. Naye ule labda mke wake akikimbia safari moja, hataki mambo mengine. Anakuambia wewe unaniumiza ndugu yangu, kaa kando. Sasa wewe ukikaa kando, kesho utaenda kutafuta msichana huko nje ndio uridhike, kwa sababu hukuridhika. Badala ya hiyo ndio unaambiwa weka wa pili au watatu. Napata vizuri kama uko na uwezo. Kuna vidume wako na uwezo hapa bana, wana ploti 7 bana. Zote anaweka pesa kwa mfuko peke yake.
Sawa.
So karibu sana katika Uislamu. Oh, una ingine?
Bado mimi ni Mkristo bado kabisa.
Oh, swali lingine?
Mimi niko sawa hapo.
Hakuna shida, swali lingine uko na?
Sina swali lingine.
Una swali lingine. Asante sana. Sisi tunakukaribisha katika Uislamu, manake ndio dini ya watu wote.
Mimi niko hapo kwa Kristo.
Sikiza Qur'ani nawe inatuambiaje? Nikupe mbili tatu tu alafu ondoke. Qur'ani 5:9.
5.
5:9 Qur'ani.
Inasema
Aha.
kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini
Aha. Yaani Mwenyezi Mungu anatuahidi sisi tulioamini
na kufanya vitendo vizuri
na tukafanya vitendo vizuri,
ya kwamba tutapata msamaha na malipo makubwa.
Aha. Tutapata msamaha na tutalipwa malipo makubwa. Teremka chini na wale waliokataa nao
Na wale waliokufuru
na wale waliokufuru, sisi tunakwambia hii ndio haki, fuata, wewe unakataa.
na kuzikadhibisha aya zetu,
Aha. Na wakakataa aya za Mwenyezi Mungu,
hao ndio watu wa motoni.
hao ndio watu watakaoingia motoni. So kazi yetu ni kufikisha, kwa sababu hidayah inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunakwambia kuna kwenda paradise na kuna kwenda motoni. Ni ima wewe ujichagulie, useme mimi njia yangu nataka niende motoni ama nataka niende peponi. So ni juu yako. So karibu sana, kesho ukiwa na swali utauliza. Haya, we brother, kwanza njoo na kitabu yako ulikuwa umetunini, tumekuja nayo karibu siku 3. Nitolee hiyo Qur'ani moja. Wewe mwenyewe wewe uliniomba kitabu alafu umekaa sijakuona na nakujanga nayo kila siku. Ah, hii ingine, hii ingine, hii Qur'an. Wewe uliniambia unataka kusoma kitabu ya Kiswahili nikupe, na nimekuja nayo siku kadhaa sikupati. Leo ndio nimekuona tu, naangalia huko na kuona. Kwanza kitabu ndio hii. Si ulikuwa umeniitisha? Uliniitisha ukaniambia nikuletee Qur'ani. Hii ni tarjuma ya Kiswahili uwe unajifunza. Sasa ndio hii nimekuletea kwa sababu uliniomba pale jana hukuja, juzi hukuja na nilikuwa nimebeba. Leo nikakuona nikasema wacha nikupatie. Maanake hamna kitu ya kuficha katika Uislamu, uende usome upate elimu. Sawa eh?
Nimeshukuru.
Umeshukuru eh?
Yeah, asante.
Asante sana. Injika swali moja kama uko nayo kwa leo.
Ah, leo sina swali.
Leo una swali?
Sina swali.
Aya, enda usome kitabu pole pole, basi wewe utaamua mwenyewe, kwa sababu kusoma pia kuna kutoa katika mambo ambayo labda huko unajua. Kitabu ndio hiyo, uzuri tu iweke vizuri. Hii ni Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, uweke vizuri, ni tafsiri.
Kama vile unaweka ile nyingine.
Kama venye unawekanga vitabu vingine, Biblia venye unaweka vizuri, hii pia uweke vizuri, usome pole pole, tena Kiswahili sanifu, tena pole pole.
Asante, nimeshukuru.
Sawa?
Nimeshukuru.
Umeshukuru eh?
Yeah, asante.
Ah, karibu sana katika Uislamu.
Christine.
Christine. Asante sana. Muislamu ama Mkristo?
Mkristo.
Mkristo Christine.
Karibu.
Asante sana. Karibu sana katika mjadala wa Waislamu. Hapo huwa tunafundisha maneno ya Mungu, wala hatukejeli dini ya mtu, wala hatukejeli mtu mwenyewe, nafundisha. Unaona eh? Na kama ule kaka ni Mkristo alikuwa ameniomba Qur'an, nimemletea ili akasome, kwa sababu vitabu watu wanafaa kusoma ili wapate knowledge. Nampata vizuri eh? Hata wale watu wanakaa kwa simu sana ni makosa. Wewe chukua vitabu, soma soma, ndio utapata knowledge zaidi. Ehe, swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Una swali na wewe ni Mkristo.
Na mimi niko na swali nyingi sana ya kukuuliza. Unasemaje nikuulize kamoja?
Anaogopa.
Asiogopa.
Nitarudi siku ingine uniulize.
Nataka kurudi. Nilikuwa nataka kuuliza kamoja tu, sio kazito. Kamoja tu. Kamoja tu ambao sio kazito. Kwa mfano dadangu, hata siendi mambo mengi ya maswali mazito. Usajua Uislamu, usamjua Muhammad, usaielezwa na mtu kuhusu Muhammad. Yaani maisha yako hujaijua Muhammad ni nani.
Simjui.
Hiyo tu ndio nilikuwa nataka nikufunze kuhusu Muhammad ni nani. Wala hata sikuongezee ingine, ni kuhusu Muhammad kwa sababu wewe uko duniani lakini hujaijua Muhammad ni nani. So kukufunza tu kidogo, wala hata sikuulizi maswali. Kwa nataka nikufunze hiyo ujue Muhammad. Wacha hii ipite train nikufunze hiyo. Kwanza Muhammad ni nani haswa huyu Muhammad? 33:40 Qur'ani. Nataka umuonyeshe hii ndio Qur'ani. Labda hujaiona Qur'ani dada yetu. Wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So lazima tukufunze mawili matatu. Qur'ani 33 ndio hii Qur'ani Kama hujaiona Qur'ani 33:40.
Ndio hii Korani kama hujaiona ndio hii. Hii ni Kiarabu na tafsiri ya Kizungu ama Kiswahili. Hii ni original language.
33:40. 33:40. Tumfunze mawili matatu kabla akimbie.
40. Inasema hivi: Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenu,
Muhammad. Yaani Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu.
bali yeye ni mtume wa Mungu
Bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
na mwisho wa mitume.
Huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio mwisho wa mitume. Umesikia?
Nimesikia.
So Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio mwisho wa mitume. Na sasa kama yeye ndio mwisho wa mitume, ametumwa kwa watu gani? 21:107 ndio ametumwa kwako dada. Yaani wewe mtume wako saa hii tuko na wewe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza habari.
Inasema hivi: mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake na taifa lake tu.
Aha. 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 Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye alipewa utukufu kwa kupelekwa kwa watu wote.
Aha. Aha. Yaani huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Alipotumwa kwa ajili ya watu wote, amekuja kuwaletea nini? 33:45 Qur'an. Sikiza habari. Manake ndio mtume wako katumwa kwako. Sikiza habari. 33:45. 45.
33:45 Korani inasema hivi, ndio hii hapa inasema: mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari njema, habari nzuri
Inasemaje? Ehe. Hey. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ehe. Ehe. Yaani uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri, anatupa habari nzuri.
na muonyaji,
Na tena Muhammad amekuja kuwa muonyaji,
na uwe mhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake,
na uwe ni muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na ndio tunakuita kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ehe.
na uwe taa itoayo nuru.
Na Muhammad ameambiwa awe taa itoao nuru. Umesikia eh?
Nimesikia.
Sasa sikiza Muhammad aliongeaje kuhusu wanawake. 40:40 Qur'ani. Anaongeaje kuhusu wanawake?
Niende.
Eh?
Niende.
Ya mwisho.
Hautaki hiyo ya mwisho? Ah, kuja kesho basi, hakuna shida.
Haya, dada yetu.
Karibu sana basi. Haya, mimi naitwa Salim Wanyoike, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Kadima.
Kadima. Kadima, juzi naona tulikuwa na wewe Kadima. Kadima, ushaamua kuwa Muislamu ama uko na swali?
Nikiletea Qur'ani nitakuwa Muislamu.
Oh, nawe sasa umeomba Qur'ani. Inshallah na wewe nitakutafutia, nitakuletea, usiwe na wasiwasi. Nitakuletea. Hata huyo alikuwa ameniomba karibu wiki moja hivi, lakini nimepata nikamletea. Swali gani ya leo?
Swali langu leo nataka tuangazie kujua ni nani aliyekuwa na mamlaka hapa duniani.
Naam.
Nikaangalia, nikapekua Biblia, nikaona kitabu ya Yohana 15 kuanzia kwenyewe.
15 ngapi?
Kuanzia kwenyewe.
Kuanzia moja. 15:1.
Kitabu gani?
Yohana.
Yohana.
Yohana 15 kuanzia kwenyewe. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Tuendelee.
Endelea.
Kila tawi ndani langu lisilozaa huliondoa, na kila tawi Lizaalo hulisafisha ili izidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliwaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi.
Ukweli iko mahali imenipiga chenga, lakini uko sawa kidogo, mtume kidogo, mwalimu. Tulikuwa tumesema 15.
Nataka ngapi?
Wacha niangalie kwa karatasi yangu. Unajua sisi Wakristo tunapendanga tu hivyo.
Toa karatasi usiwe na wasiwasi.
Karatasi haina neno, toa ni yako.
Hebu tulikuwa tumesoma Yohana 10, soma.
15 umesema 15 kuanzia 1.
That's why ilienda kombo kidogo.
14:5 nataka. Haya, 14:5.
14 kurudi nyuma tu. 14:5 inasema Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio hiyo. Sasa mimi nataka kujua kuanzia Yohana 14 mstari wa 5, kama Tomaso alipoiuliza Yesu imekuwaje, imesemaje?
Rudia.
Twajua.
Ungenipa hiyo Biblia niikamate vizuri.
Shika. 14:5. Soma hapa, soma kuanzia hapa 5.
14:5.
Ndio hii Tomaso.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi tutajua uendako. Tutajua uendako, nasi twajuaje njia?
Nasi Yesu akamwambia,
Yesu akajibu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya ukweli na uzima wa uzima.
uzima mtu aendi
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi.
Sasa ndio tunataka kujua kama Yesu anasema yeye ndiye njia, mtu haji kwa Baba. Baba ni yule tulisoma hapa juzi, Baba ndiye aliyeumba mbingu na nchi, na Yesu ni mwana. Sasa huyu mwana anasema mtu haji kwa Baba ila haji kwangu. Ndio tunataka kujua. Qur'an naye inaweza tuambia aje tuweze kuelewa.
Mimi kwanza sijapata swali yako haswa hapo, kwa sababu Yesu anaposema mimi ndimi njia, kwanza anasema ukweli. Kwa sababu wakati wa Nabii Musa Yesu hakuwa, si ndio? Musa ndio ametumwa kwa wana wa Israeli, si ndio? So Musa ndiye alikuwa njia ya wana wa Israeli kufika kwa Mungu ili wafuate yale Musa anawaambia. Wakati Musa amepanda kwa mlima, kuna mtu alipanda naye?
Hakuna
Hakuna. So ile kitu Musa alikuja naye, aliwaambia wana wa Israeli lazima washike hiyo maneno ndio waweze kumuona nani?
kumuona Mungu.
So Musa ukimwamini, ukifuata njia za Musa wakati wake, unamuona nani?
Unamuona Mungu. Sasa ndio tunataka kujua.
Sasa kila nabii wakati yuko lazima umwamini yule nabii na ufuate mafunzo yake ndio umpate Mungu, kwa sababu wewe huongei na Mungu ati akakwambia fanya hivi na hivi. Hapana, nabii ndio analeta ule ujumbe ili wewe ufuate. So Yesu akiwaambia wana wa Israeli, mimi ndimi njia, mtu haji kwa Baba ila kwa njia, anasema ukweli, kwa sababu katumwa kwa wana wa Israeli. Wakimwamini na wakapokea yale mapokeo yake watamuona Mungu, lakini wakimkataa wataenda motoni. Hivyo hivyo Musa wakati alikuja, wale walimkubali watamuona Mungu, wale walimkataa wataenda motoni, kwa sababu nabii ndio anakuwa ndio kiongozi katika ule umma. Na sisi wakati wetu, wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja, ukimwamini na ukifuata utamuona Mungu. Ukikataa yale aliyoyafundisha huwezi kumuona Mungu, kwa sababu nabii anafundisha mafundisho aliyoletewa ufunuo. Qur'ani 4:41. Mimi sijaona tatizo hapo. 4:41 Qur'ani.
Inasema basi itakuwaje
Sikiza Qur'ani inauliza, basi itakuwaje?
tutakapowaleta shahidi katika kila umma?
Sikiza, wataletwa mashahidi kila umma. Watu wa Nabii Musa hawawezi kuhukumiwa na sheria wakati wa Yesu, hapana, kwa sababu wao hawakuwa wakati wa Yesu. Watahukumiwa na sheria zile zilikuwa wakati wa Nabii Musa na vyenye Musa aliwafunza. Watu wakati wa Nabii Ibrahimu hawawezi kuhukumiwa na sheria wakati wa Musa, watahukumiwa na vyenye Ibrahimu aliwaeleza.
Wale walikubali Ibrahimu ndio wataingia peponi, wale walimkataa wakati huo wataingia motoni.
Nuhu vile vile.
Nuhu vile vile, na ndio unaona wale watu walikataa Nuhu kuingia katika safina waliangamia, kwa sababu Nuhu ndiye alikuwa njia ya kuwaokoa.
Waliangamia kuwaokoa.
So yeyote aliyekataana na Nuhu aliangamia, kwa sababu Nuhu ndiye alikuwa njia ya kuwaokoa watu wake zama zake.
Kila nabii ni njia.
Kila nabii akija, yeye ndio anawaokoa wale watu na njia yako. Malizia sasa.
Kila umma na tukakuleta wewe Nabii Muhammad
Na tukakuleta wewe Nabii Muhammad
uwe shahidi juu ya umma huu
uwe shahidi juu ya umma huu. Sisi tumezaliwa wakati wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wako.
Sisi atakayesimama tumekataa kufuata sheria ya Qur'ani ni Nabii Muhammad, kwa sababu yeye ndio mwenye umma huu na ametufikishia. So kila nabii anawafikishia watu wake wafuate sheria za Mungu. Na nyinyi Wakristo mnaosema mnamfuata Yesu, je, mnafuata sheria alizozifundisha Yesu? Kwa sababu Yesu anasemaje 12:14 kitabu cha Marko? Sio kusema unamfuata kwa mdomo, lazima ufanye vitendo. Sikiza habari 12:14
Kitabu cha Marko
Marko 12:14 kitabu cha Marko. Nataka aone vizuri ukaka.
12:14. Angalia ndio hapa.
12:14 Marko.
Hata walipofika
Hata walipofika walimwambia mwalimu, tena wanamuita Yesu ni mwalimu.
walimwambia, Mwalimu, twajua wewe mtu wa kweli,
Kwanza wewe Yesu ni mtu wa kweli.
wewe hujali cheo cha mtu, kwa maana utazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Asante sana. So wewe na wewe unasema unamfuata Yesu. Je, yeye anafundisha njia ya Mungu. Je, unafuata matendo anayofundisha Yesu wewe?
Si ndio?
Asanti. Kwa mfano tendo gani ambayo Yesu anafundisha alafu wewe unafuata?
Tunahimizana hapa neno la Mungu
Hii ni kuhubiri. Kuna yale matendo aliyofanya. Kwa mfano 4:10 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 4:10. Mathayo
Mafunzo ya Yesu sasa yasikize.
4:10 nasema,
4:10 Mathayo. Muonyeshe na macho, angalia, angalia mafunzo ya Yesu.
ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani,
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa sababu ni kitu kimeandikwa.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema ni kitu imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. So mafunzo ya Yesu anafundisha wafuasi wake wanapoabudu Mungu wamwabudu Mungu peke.
peke yake,
So usije ukasema Mungu ni watatu, kwa sababu Yesu amesema peke yake.
peke yake.
Na huyo Mungu ukimwabudu peke yake lazima upeleke uso wako wapi?
Inasema msujudie, umuinamie na msujudie.
Asikumuinama kuinama.
Kusujudu, kuna neno kusujudu.
Kuinama ni hivi.
Kusujudu nayo.
Kusujudu vile umeinama uka uso chini.
Asante. Nyinyi wa Kristo, wewe mmoja, wewe unasujudu ukafuata mafunzo ya Yesu ili tujue wewe ni mfuasi wake?
Unajua sasa ni digital. Wale wazee wetu wale wa kitambo, wale mashosho wa kitambo miaka ya tuseme kama 80s.
Oh.
Nilikuwa naona wakiinama kwa kitanda.
Wanasujudu. So lakini nyinyi mmekuja wakati wa digital.
Digital.
Wacha tuulize Mungu. Je, Mungu kuna mambo ya digital hapa duniani? 1:9 Mhubiri, alafu nakupa nakupa nafasi.
Nyakati za mwisho
1:9 Mhubiri. So kumbe nyinyi ni watoto wa digital. Mungu akisema mpeleke uso chini, nyinyi mnasema hapana. Wewe Mungu hujui si digital. 1:9 Mhubiri. Kuna mambo ya digital.
Inasema Mhubiri 1:9 inasema, yaliyokuwako
1:9. Mungu anasema yaliyokuwako.
ndiyo itakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo itakayotendeka, wala jambo jipya
Teremka. Wala mambo mpya hiyo ya digital.
hakuna chini ya jua.
Mungu anasema hiyo mambo ya digital hakuna. Tulia dakika moja. Mungu anasema hakuna mambo mapya chini ya juu.
ya jua.
So kama Yesu alisema watu wapeleke uso chini, wamsujudie Mungu, ndio inafaa mimi na wewe tufanye hii.
Si tunatekeleza tu.
Tunatekeleza. Ukionekana pale kwa ploti umepeleka uso chini, ukafuata mafunzo ya Yesu, kichwa iko chini, watu wanaona wanaabudu kichwa iko chini, watadhani wao wamekuwa dini gani?
Iko tofauti mwalimu. Hii tofauti mimi naweza kueleza. Muislamu atainama hivi na ainuke, lakini Mkristo atainama hivi na azalie pa.
Atakaa hapo mpaka kesho?
Pia si ati kesho.
Si atainuka?
Akamaliza maombi yake ndio sasa asimame aende shughuli zake.
Akainuka. Hakuna shida. Lakini mtu akikupata umeweka kichwa hivyo atadhani we ni nani?
Sasa tajua ni kumuomba Mungu.
Na unakubali, unaombanga hivyo kanisani, mnaombanga hivyo kupeleka kichwa chini?
Juzi tulifunzana hapa juzi, kanisa iko na title na hiyo kanisa ni ya mwenyewe. Huwezi chukua sheria ambazo ukaweka pale kwa hiyo kanisa, utafukuzwa.
Oh. Huyu anasema kanisani hawezi fanya hivyo kwa sababu atafukuzwa, kanisa ni ya mwenyewe. So anatufunza kanisa si ya Mungu, ni ya mwenyewe.
Ya mwenyewe.
So na ni kweli maneno anayosema ni ya kweli.
Ya mwenyewe.
Ni ya kweli kwa sababu nimeona hata mwingine akiambia watu ondokeni hapa, hizi vioski yote nitafunga. Mimi ndio general sijui nini, nitafunga hizi zote.
Sasa mwalimu, mimi nilikuwa naongelea hizi, nimeona nilikuwa naongelea hizi farasi mbili.
Maana yake ni yake kwa sijui komanda. Alete swali lingine. Maana maswali naona ni mengi hapa.
Farasi mbili ni Mtume Muhammad na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lakini ngaje ukakuja ukanipeleka mpaka sheria za kale. Sheria za kale hizo hazifuati. Tunafuata mambo ya yaliyo sio okay, tunaweza sema ni angano jipya, sio angano kale.
Digital.
Angano ya kale hiyo ni ya Musa. Yenye alikuwa anaambiwa sijui mtu akifanya nini auliwe, akizaa mchawi, akizaa mchawi auliwe.
Na mbona hii ya kusujudu sio agano ya kale, ni agano jipya?
Hiyo
Because Ufunuo wa Yohana ni agano la kale ama mpya?
nimekubali. Sasa hapo umenipiga penalty, nimekubali. Sasa nataka kuruka point nyingine.
Alete hiyo point nyingine tusikie swali lingine hapa.
Hebu tuende kwa Ibrania 4:14.
4:14 Waebrania, aulize hiyo swali pia. Ana maswali leo mazuri.
4:14 Waibrania.
Waebrania.
Basi inasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungano yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema na kutusaidia wakati wa mahitaji.
Hapo. Sasa kama inasema Yesu Kristo hakuna kuhani mkubwa aliye kama Yesu Kristo. Mimi nataka unifungulie kwa Qur'ani. Muhammad ashawahi kuwa kuhani mkubwa kuliko wote.
Asante sana.
Lakini nisikia ukisema nataka unifunulie
Na kufunulia vizuri. Katika Qur'ani sisi hatujaambiwa Muhammad amekuwa kuhani, hapana. Ila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yake ndio alikuwa akitawala katika daula ya Kiislamu.
Kiongozi.
Yeye ndiye alikuwa kiongozi.
wa dini ya Kiislamu.
Yani yeye ndiye alikuwa kiongozi na akitawala na anatawala na Qur'ani kwa sababu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Akaiteka Maka. Unaona eh? Alipotoka Madina alikuja akaiteka Maka. Wale waliokuwa kule washirikina wote wakakimbia. Akawa yeye ndio kusema, wakasema oh, atatuua. Mtume hakuwaua. Akawaambia wakae lakini watii venye sheria zinavyosema. Wakakaa pale. So Mtume Muhammad alikuwa ni daula anatawala, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio mambo ya makohani. Makohani ni watu wengine tofauti. Habari vizuri eh? Ni watu wengine tofauti, makuhani wanatajwa huko. So Muhammad 758 Qur'an, yeye alikuwa ni mtume wa watu wote. Hiyo ndio utawala aliyopatiwa. So yeye amekuja na kuwahukumu watu, alikuwa ni jaji na alikuwa ni kiongozi wakati wake, anatawala.
Kuhani.
Lakini wakati wa Yesu hajawahi tawala Yesu. Wakati wa Yesu kuna mtawala alikuwa anaitwa,
Kaisari,
wakati wa Yesu kuna mtawala alikuwa anatawala, na ndio Yesu aliposhikwa alipelekwa kwa nani?
Pilato,
Kwa Pilato. Okay, wao ni wa sheria.
Lakini Muhammad wakati wake hakuna mtawala pale Maka anayetawala, ndio kidume kinatawala pale. Sio ati Muhammad ashikwe awekwe chini ati ya mtawala pale, hapana. Yeye ndiye anatawala, lakini Yesu alinyenyekea wakati wake, sio yeye anatawala. Kuna vidume walikuwa wanatawala wakati wa Yesu, anaitwa Pilato. Tena ndio anauliza, huyu nimfanyie nini? Wakati wa Muhammad yeye ndiye anasema jeshi iende katika sehemu fulani, jeshi iende huku. Tena alikuwa ni mkuu wa majeshi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena majeshi wakati wanatembea na panga kama Daudi.
kama Daudi.
Daudi amepigana vita si mchezo.
Hapo mwalimu nimekuunga mkono, lakini Pilato elewa alikuwa kama chief.
Amepata vizuri.
Sio kama chief, alikuwa ndio anatawala.
Mtawala wakati huo kama chief.
Wakati wa Yesu, na ndio Yesu aliposhikwa, kiongozi akishikwa, mtu akishikwa anapelekwa kwa ule kiongozi anayetawala. Si Yesu alipelekwa kwa Pilato na akanyenyekea
Alipelekwa Pilato akasema huyu mtu simuoni alichofanya ama
kabisa, sina shida, lakini alipelekwa kwa mahakama.
kwa mahakama.
Sasa atakuwaje ni kuhani mkuu alafu anapelekwa kwa mahakama? Muhammad hajapelekwa kwa mahakama, yeye ndio watu wanaletwa kwa mahakama yake, yeye ndio anawahukumu watu, anawatolea sheria.
Nimekubali, lakini umeichanganya, umeidivert kidogo mpaka nakuja kupotea.
Sikatai bwana. Si hujapotea wewe. Umesema Yesu alikuwa ni kuhani mkuu, maana yake alikuwa ni kiongozi. Nikakwambia wakati wa Yesu, Yesu sio kiongozi. Kuna kiongozi alikuwa katika Biblia inasema kulikuwa na Pilato. Na wacha hivyo, Yesu akiwa mtoto mdogo, Biblia inasema alihepea hapa Misri kwa sababu alikuwa anataka kumalizwa. Mbona unacheka? Alihepea hapa Misri hapa, kakimbia kwa sababu ule mfalme alikuwa anataka kumalizana na huyo mtoto mapema mapema.
Ilikuwa hivi mwalimu, ilikuwa hivi, wakati Yesu alikuwa anatembea na mama yake na baba yake, wakashtukia Yesu hayuko, wakaanza kumtafuta, ndipo wakakuja kumpata akiwa kanisani.
Sio wewe unaongea vitu vingine. Mimi nasema sio hivyo.
Ndio wakauliza, mwanangu unafanya nini huku?
Sio wewe unaongea vitu vingine. Nakwambia hivi, Yesu akiwa hai alitoroshwa na wazazi wake akaletwa Misri kwa sababu Herode alikuwa anataka kumuua. Kwa sababu Yesu akiwa mtoto bado kuna kiongozi.
Nimekupata.
Wakati Yesu amekuja akawa mtu mzima, anaulizwa na watu, hii pesa tunafaa kupatia Kaisari? Akasema ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu, kwa sababu kulikuwa na kiongozi aliyekuwa anaitwa Kaisari wakati huo anaongoza.
Sasa turudi kwa
So Yesu hajakuwa nini katika uongozi wakati huo. Ndio nikakwambia Yesu kuitwa kuhani, kuna makuhani walitokana na kabila ya Lawi. Sawa eh? Katika Israeli kuna wale makuhani walikuwa wanatokana na kabila ya Lawi. Kuna watu walikuwa wanaitwa makuhani, na hawa makuhani walikuwa ni maskini, walikuwa wakipewa sadaka kwa sababu wao hawakuwa wanarithi katika urithi yoyote. So kama Yesu alitokana na kabila ya Lawi, basi angekuwa kuhani, kwa sababu makuhani walikuwa wanatokana na kabila moja inaitwa Lawi katika Banu Israeli.
Sasa mimi nataka unifafanulie neno kuhani.
Kuhani alikuwa ni mtu ambaye anaongoza mambo ya dini.
Kiongozi wa dini.
Alikuwa ni kiongozi wa dini kuhani. Yaani ndio wale ni kiongozi wa dini, anaongoza mambo ya dini.
Kiongozi wa dini.
Sio kuongoza nchi, hapana. Wao walikuwa ni mambo ya dini wanaongoza, ndio walikuwa wanaitwa makuhani. Walikuwa wanamchinjia Mungu. Ndio walikuwa mbuzi ikipelekwa wao ndio wanachinja, wanatoa ile sadaka kwa Mungu. Ndio walikuwa wanaitwa kuhani.
Sababu nikisema hivyo, juzi ukaniambia kwa Qur'an ukanisomea. Ukasema dini ya Kiislamu ndio njia.
Ndio njia kabisa.
Wakati Muhammad alipokuja naye pia akaanza kueneza sio Uislamu, akaanza kueneza dini ya Kiislamu ndio njia.
Alikuwa njia. Uislamu ndio njia.
Ndio sasa nataka kujua huyu kuhani mkubwa huyu naye vile alipoletwa alifanya nini? Kwa sababu Biblia inasema yeye ndio nini? Ndio njia ya ukweli na tena ndio mwangaza.
Kufanya nini aje? Yaani yeye alipokuja alianza kuongoza watu na akawaambia wawe wanamsujudia Mungu, wawe wanafanya ibada namna Mungu anavyotaka.
Iko hapa. Unajua wewe ni mwalimu.
Oh, so jibu ulikuwa nayo eh? Sasa unaniuliza na jibu uko nayo. Lete hiyo jibu tumalize ndio swali.
Unajua wewe unasoma Biblia.
Huyu naona anamezea mate swali.
Sasa hebu nifunulie Yohana 8:12.
Yohana 8:12.
Tumalizie hiyo chapter.
Tumalizie hiyo chapter. Aende apige research akuje nayo wengine kesho.
Bado nasoma. Najua nikisoma
Lakini enda uulize hata mchungaji, makuhani wote walikuwa wanatokana na kabila moja ilikuwa inaitwa ya Lawi, kama sijakosea. Haikuwa inatoka katika Yusufu ama Benjamini, hapana. Ilikuwa kabila moja ilikuwa ya Lawi. Na wako wanarithi mali ya baba zao manini. Wao walikuwa kazi yao wanakaa katika tent, mahali ambao watu wanakuja kukutania, kazi yao ni kufanya mambo ya ibada na kutolea watu sadaka. Ehe, inasemaje? 8:12 Yohana.
8:12. Basi Yesu akamwambia akasema, mimi ndiyo nuru ya ulimwengu.
Naam.
Yeye anitafutaye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Ehe. Naam.
wachia hapo.
Asante.
Mmesikia? Wacha mimi nirudie kidogo tu, kidogo tu mwalimu.
Rudia tu, hakuna shida.
8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Wewe ulimwengu ya.
Sasa nataka unifunulie kwa Qur'ani mahali penye nasema Muhammad ndiye nuru.
Oh, asante. Lete Qur'ani. Qur'ani haijasema Muhammad ndio nuru. Muhammad ndio hiyo taa inayotoa hiyo nuru. Sikiza habari Qur'ani 33:45. Sikiza habari. 33:45. Maswali yako mazuri. Yaani tukipata wasomi kama wewe watu watasoma sana. Sikiza sasa, Muhammad naye ni nini? Ni hiyo taa ambayo inayotoa nuru. Sikiza habari.
Mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Kwa yakini tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na muonyaji, na uwe mhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
kwa yakini tumekutuma, tumekuleta. Asante. Ndio hiyo. Muhammad anaambiwa awe ndio taa ambayo inaotoa nuru.
Nuru na awe sikia, awe mshahidi, umeruka awe
Awe shahidi. Shahidi maana yake amefikishia watu yule mambo aliyoletewa, ndio shahidi wetu alifikisha, na yeye ni taa ambayo inayotoa nuru. Maana yake yeye Muhammad tukimuona tutapata nuru.
Niongeza nyingine
Kabla tuongeza ingine, unajua huyu ana ubishi, ndio nampeleka polepole ili afahamu.
Alafu ni sawa, mwalimu anakuja vizuri. Nataka unifafanulie maana ya shahidi.
Shahidi maana yake ni witness kwa kizungu.
Witness. Umeleta vizuri kwa kizungu sasa, witness.
Si ndio shahidi hiyo? Yaani yeye ni witness kwa sababu yeye ndio ana witness kuwa amefikisha yule ujumbe aliyopewa na Mungu.
Na Mungu ukweli kabisa.
Na ndio ameambiwa awe muhitaji wa watu na awe shahidi kuwa amewaita wale watu na ni kweli amefanya hiyo jambo.
Mwalimu, shikia hapo, leta hiyo Biblia ili shikilia tu hiyo verse kidogo.
dakika 5.
Piga research.
Nachukua swali moja.
Karibu brother.
Swali moja.
Ameomba sana huyu. Ama kuna ingine?
Hebu kuja.
Karibu. Huyu ameingia research kidogo. Najua nikikosa watu wa kelele mambo inaenda vizuri sana. Wanakuita nani?
Naitwa Michael.
Michael. Swali gani ungeinjika leo? Muislamu Mkristo?
Katikati.
Siku hizi uko katikati. Mwanzo ulikuanga Mkristo sugu, siku hizi uko katikati. Injika swali tusikie.
Nataka tuangalie Quran leo,
Ayayayayaya. Qur'ani leo ndio tunaangalia. Ndio hii yenyewe.
sababu kuna mambo Quran inafundisha, inapinga, na kwa kitabu kingine pia inakubalisha.
Naam. Asante. Asante. Kwa mfano lete sasa.
Kwa mfano 4:29 Quran.
4:29 Qur'ani.
Tuingilie mambo ya mauaji kidogo.
Ao mambo ya kumaliza. Sikiza habari.
Vile Muhammad aliteka Maka.
Kabisa hata Daudi alivyokuwa hakuna shida hiyo, takuja haina shida.
Hakuchaguliwa, aliteka. Maana
Hata Musa alienda kupigana Yoshua. Watu tena walikuwa wanamshika mikono hivi asiweke chini, kwa sababu akiweka chini wanashindwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa masujaa. Kuna wakati hata wamepigana na kwanza, hata wakiingia nini waliteka wana wa Israeli, walipigana na watu wa Filisti, walikuwa wanaitwa Wafilisti, watu wakubwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Goliath, si ndio huyo? Ndiye akapigana na Daudi.
Jalut.
Walikuwa wanapigana vita.
Ndio naitwa Jalut.
Daudi tena wale ndugu wa Daudi wanamwambia ndugu yao mdogo, wewe usikae hapa, sisi ndio wanajeshi na tunapigwa na hawa watu. Akasema hapana, niletewe ule mkubwa wao tutapigana nao. Walikuwa wanapigana bana. Tena wanaingia kamiereka kanaenda kwenda kaende. Wewe unacheza, hakuna amani inakuja hivi hivi. Sikiza habari.
Korani ine ngapi?
29 amesema
4:29.
yeah.
4:29.
Yeah.
Nasema hivi: enyi mlioamini, msiliane mali zenyu kwa batili, isipokuwa iwe biashara ya kuridhiana baina yenu. Hiyo inajuzu. Wala msiue,
Msijiue.
wala msijiue,
Malizia.
wala msiue wenzenu.
Quran inasema msijiue. Kwa hivyo kujiua imekataza kabisa.
ni haramu. Hii unaona mtu anajifungia bomu anajilipua ni haramu hiyo. Na ndio tunaambianga watu wasome Qur'an. Hizi vitu yote haramu. Kujiua ni haramu.
Kuna sababu yote inaweza fanya mtu ajiue na ikubalike Kiislamu.
Kuna sababu inaweza fanya mtu ajiue na ikubalike, lakini yeye anaenda motoni. Kwa mfano mimi Mungu amenifungulia akanipa labda mimi ni rais wa Kenya. Mtu akasikia wivu kwa roho yake, akaona mimi siwezi ishi hii nchi kama Salim ndio anatawala, atachukua kamba aende ajinyonge na mwisho atawekwa motoni kwa sababu amekuwa na wivu. Na mpala vizuri, akajinyonga shauri yake.
Lakini
Mimi nikapata mali. Mwingine hakuwa anataka niwe tajiri. Yeye akaona mimi siwezi kaa kwa hii mji kama Salim ni tajiri, akachukua kamba akajinyonga. Ule anaenda motoni kwa sababu ya nini? Amekuliwa na ile wivu, lakini ataenda motoni. So ni shauri yake, akitaka kujiua anaenda motoni kwa sababu Mungu amekataza usijiue.
Don't kill yourself.
na Quran imeruhusu mtu ajiue.
Sehemu gani hiyo?
22:15.
22:15.
Sasa hiyo ndio masomo sasa. Umekuja sasa. 22
15.
22:15.
Anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hata mnusuru, hata msaidia mtume katika dunia na ahera, basi na afunge kitanzi
Ajinyonge.
juu ya kisha ajinyonge.
Tena iko wazi kabisa.
Qurani imepeana ruhusa, we enda jinyonge.
Haijapeana ruhusa ujinyonge, inasema hivi, hebu irudie, imesema vizuri sana. Kama kuna mtu atadhani Mungu hatomnusuru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anadhania Mungu hawezi mnusuru, basi na achukue kamba aende akajinyonge kama hataki, kwa sababu huyu mtume atanusuriwe.
So Qurani imekubali.
Ni wale watu wako na ile beef, yani anaona Mungu hatanusuru huyu mtume, lakini kama wanaona Mungu hatanusuru, Mungu atamnusuru tu, na waende wajinyonge wao.
Kwa hivyo kweli ni kwamba Qurani imemruhusu we jinyonge.
Uende motoni kama unataka, kwa sababu Mungu amekukataza usijiue, lakini wewe kwa sababu ya ile wivu unataka kujiua. Yaani wewe umeona mimi na kigari kizuri nimenusuriwa na Mungu, wewe unataka kujiua, basi jiue. Nani atakuzuia? Unachukua kamba unaenda unafunga huko unakufa, tunakupeleka mochari unazikwa, wewe story yako unaenda motoni.
Kwa hivyo inaruhusu mtu ajiue aende motoni kulingana na hiyo aya.
Kama ataona wivu, kama atakuwa na wivu, huyo ni mtu wa motoni. Mtu anayetaka kujiua, shauri yake ajiue.
Amepewa ruhusa.
Kwa sababu Mungu amepatia watu njia mbili ya kukufuru, ukitaka unakufuru, ukitaka kufuata njia nzuri unafuata. Hivi Mungu, hiyo sio yetu, tumeipata pale.
Sio msikiti.
Unasikia? Usie yeye sio msikiti. Kwani sisi tuna msikiti? Sisi hatuna msikiti, unajua. Sisi hatuna msikiti, nyinyi ndio mna kanisa ya mtu, unaweka picha yako ya bibi yako pale. Sikiza.
Tuendelee ndio mwingine.
Qur'ani iko wazi kabisa.
Aha.
Kama mtu ako na ile machungu na wewe na Mungu anakunusuru, akisikia atajiua shauri yake, lakini kujiua umeambiwa ni haramu. So akijiua ataenda motoni. Na ndio unaona kwa mfano kuna vijana na hata hawa watu wako mashahidi. Watu wanabeti mambo ya Arsenal na Manchester. Sasa Arsenal inachapwa na alikuwa wa Arsenal, anaona kesho ataambiwa na watu timu yako imeshindwa, anachukua kamba anajinyonga, akijinyonga motoni. Naona kwa sababu alikuwa na wanajinyonga wengi, si ndio hivyo hapa hata Kenya wengi wanajinyonga hata kwa ajili ya timu. Kwa nini? Ameona ile guilty ati kesho nitaambiaje watu namna gani? So mtu akiona mtu mtume hata nusuliwa na mtume alinusuliwa, basi achukue kamba akajinyonge, kwa sababu yeye ndiye anataka kwenda katika uovu. Mungu amepatia watu njia mbili, ima ukufuru ama ushukuru. Mungu amekuambia usizini, wewe unachukua pesa yako, unachukua msichana, unaenda unazini, unapata dhambi kwa sababu Mungu amekukataza, lakini ukifanya unapata dhambi. Hivyo hivyo ndio Mungu amekataza usijue, lakini ukijua utapata dhambi, shauri yako.
Na Muhammad hajasema hao watu wakate kichwa.
Watu wanakatwa.
Wanakatwa. Soma 47 sura Muhammad aya ya 4.
47:4 twende.
Muhammad anasema ukipatana na hao wasioamini wapige panga.
Hata wakati wa Daudi walikuwa nakatwa.
Sijui kama umebeba kipanga.
Hakuna shida, tusikie. Sikia habari, soma haya.
47:4 sura Muhammad.
47:4. Maswali mazuri sana, hata afadhali ungelete mapema haya maswali. Sikiza habari, tulia kwanza huyu amalize.
Taimu ndio hiyo hata.
Inatafutwa, ilikuwa hapa tu. Sasa kifunguo iko hapa, sijui nani aliangusha, labda ni ya nyumba, sije ikanini. Soma hiyo haya.
Basi mnapokutana vitani
Sikiza, usije ukabadilisha haya. Mnapokutana vitani, ni kama wanajeshi wa Kenya wameenda kule mpakani kupigana, wakipatana hata Haiti, wacha nikupe mfano, wale polisi wametoka hapa wameenda Haiti, hawajaenda kucheka, hapana, kwa sababu wale wanapata huko ni watu pia nao wako na silaha.
ama
So huwezi enda kuchekesha mtu ati hey, mimi ni Mkristo, hata kutandika. Wewe ukipatana na watu vitani, mko vitani, sikiza habari.
hii ni mambo ya vita.
Lakini inabagua ni nani?
Rudia haya kabisa, kwa sababu kabisa
Rudia.
Si arudie hapo mbele.
inabagua. Kwa nini? Inabagua kwa sababu gani? Watu wakati hiyo hawa, kuna jeshi ya Kiislamu iko pande hii, kuna jeshi ambao si Waislamu wako pande ile, wanapigana. So wakipatana kwa vita lazima ifanyike yanayofanyika. Kwa mfano, jeshi ya Kenya imetoka hapa, au polisi wameenda. Wale polisi wa Kenya wako pande yao, na wale wapinzani wa huko wale wanalete shida katika Haiti wako pande hiyo. Wakipatana kwa vita ni kumalizana, kwa sababu nyinyi mko pande ile au wako pande hiyo, hawaendi kucheka.
Naam, bila kubagua misingi yao ya kidini.
Sikiza habari, kwa sababu wako vitani.
Haya, twende mbele.
Ndio tunaenda kwa maandiko.
Basi mnapokutana vitani na wale waliokufuru, wapigeni katika shingo yao zao wafe mara moja.
Ngoja ngoja, walio
Si ndio hiyo? Waliokufuru kwa sababu ndio wanakupigeni.
na kama opponent wako ni mwenye hajakufuru.
Opponent yako kama hajakufuru, nakupa tu mfano mzuri. Hapa Kenya, na unajua nakupa vitu ambao watu wataelewa zaidi. Hapa Kenya kuna jeshi ya Kenya ilitoka hapa, si ndio? Wanaenda kupigana hapa na wale wanaitwa Al-Shabaab, si ni kweli? Katika jeshi ya Kenya kuna Wakristo, kuna Waislamu. Na wale kuna Waislamu na kuna Wakristo wako huko. Wakipatana wanamalizana. Kwa sababu gani? Wale wako katika upande wa maadui.
So Muhammad anasema aje?
Vita haikui ati kwa urafiki. Vita kama wewe ni opponent uko pande ile. Kwani wewe unadhani hawa Wakristo, hawa polisi wametoka hapa, si kuna Wakristo?
Hebu ngoja asome.
Ngoja kwanza, ndio nataka unajua wewe unaanza kuweka nini? Hii ni vita. Vita tukiingia na Uganda, huwezi kusema ati Waganda wale Wakristo hatutauliza. Hapana, mumeingia vita na wao, ni kunyoroshana.
Hivi kana kwamba Qurani inaruhusu kuwaua waliokufuru.
Na ndio unaona tulia. Kwa sababu walikuwa wakipigana na wao.
Daudi alikuwa anaua Wafilisti, wale wamekufuru.
Wanapigana na wao. Alikuwa anaua Wafilisti kwa sababu Wafilisti wamekufuru, wanapigana na wao.
Wale wamekufuru.
Tumeruhusiwa kupigana na anayekupiga awe ni nani au nani.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii.
22:39 Qur'ani.
Hatupigani ovyo ovyo. Waislamu hawakubaliwi hivyo.
Pigani ovyo ovyo. Hivi wewe unataka kuniambia kule Haiti watu wale sio Wakristo na wale polisi wametoka hapa si kuna Wakristo? Wakipatana kwa vita watachekeshana.
Hiyo aya umeiruka.
Tukitoka hapa tukienda hapa mahali kunaitwaje hapa juu kuna vita sana hii ya mifugo. Sijui Turkana, sijui Pokot. Utapata kuna Mkristo ni Mpokote ako kule na kuna polisi ni Mpokote ako huku. Wakipatana hakuna cha Ukristo wala nini, wako kwa field war.
Lakini hapa inasema waliokufuru ambao si Waislamu, piga kichwa, kata shingo, ama chukua uitishe rehani.
Kabisa. Kabisa, kwa sababu wanakupiga. Kwa sababu mko katika vita. Shikira 22:39.
Sikiza.
Unakubaliwa.
Vita katika Uislamu ipiganago vile unafikiria. Sio hivyo.
22:39.
Inasema hivi, wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa.
Yeah, wewe umerushiwa kupigana. Wewe ukikuja upigwe, si tujaambiwa ati ukae hivi. Yaani nchi nyingine ikuja ivamie Kenya, alafu ati rais aseme sisi wa Kenya tukae hivi. Kwani jeshi watakuwa na train kitu gani pale? Ah, jeshi tunapeleka wana train kukitokea vita ndio wana defend nchi. Hawa ni vita. Sasa wale waliokufuru ambao wamekuja vitani lazima tupigane nao, lakini wale waliokufuru wakija katika mjadala kuelezana, huwezi mguza. Qur'ani 9:6 na kupeleka mpaka kwako nyumbani unatulia, kama ni mambo ya kudiscuss. Ndio hiyo haya ya mwisho. Lakini vitani, vitani hakunanga nini, hakuna rafiki. Wewe uliza mwanajeshi kama una habari, wewe tafuta jeshi enda ulize. Ama hata unaenda mbali. Wakati watu wameandamana hapa mambo ya nini? Si polisi wenyewe, hata polisi mwingine ni mtoto yake ameandamana. Na akipatana pale anamnyorosha. Kwa sababu pale hakuna kwani hujaona maandamano? Mbaba ni polisi, mtoto sio polisi. Wakipatana ananyoroshwa. Apigwa kwa sababu pale sio mtu 9:6.
Soma hiyo. Angalia kabla ya muda.
Inasema hivi, na kama mmoja wa washirikina
Na kama sasa mmoja wa washirikina, sasa hapa sio vita, amekuja kufanya nini?
akikuomba umulinde
Akikuomba umurinde huu mshirikina, haamini amekufuru ni mshirikina, akuombe umurinde.
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mulinde usikie maneno ya asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha akitoya kubali,
Aha. Aha. Teremka. Akikataa seme mimi sitaki Uislamu,
usimlazimishe wala usimdhuru,
Usimlazimishe wala usimdhuru huyu mshirikina aliyekufuru, huyu usimdhuru,
bali mfikishe mahala pake pa amani.
Bali mfikishe mahali pake pa amani, kwa sababu hakuna vita wakati hiyo. Lakini mkipatana kwa kiwanja ya vita, hapo hakunanga rafiki wala nini. Wewe una habari, uliza wanajeshi. Na ndio unaambiwa kuna kikosi Kenya inaitwa GSU, fanya fujo uone. Hata kama wewe ni baba yako ama mamako, akikupata pale kwa fujo anakunini, kesho mapema njoo.
Funge Qurani kwanza wewe.
Njoo kesho mapema.
Maswali kuja naye kesho.
Nilikuja mapema.
Ah, maswali tutanini kesho.
Na uniletee Qur'an.